2027. Kwanza mada ambayo ya muhimu sana ni kuhusu Uhuru Kenyatta. Wananchi nyinyi mumesikia mzuri Uhuru Kenyatta akisema alisalitiwa, na lazima tujue huyu msaliti ni nani. Uhuru Kenyatta ametumia pesa mingi sana kwa Raila Amolo Odinga, ni ukweli. Pesa yenye Uhuru ametumia billions of money, akakimbia huko akakimbia huko mpaka akachukua Ogolla atembee na Raila kidogo, Raila asikie joto. My friend, Raila si mnajua ni broker. Raila akatoroka Uhuru Kenyatta akaenda kutembea na kijana mwenza, akitembea na Uhuru na William Samoei Ruto. Sasa nyinyi mlikuwa mnafikiria Uhuru Kenyatta anasema nani msaliti ni nani? Judas wa kwanza tunajua hii Kenya, Judas ni Raila. Judas. Kwani unafikiria naogopa kusema? Judas wa kwanza mimi ninajua kutoka 202 mpaka saa hii. Wamefikiria msaliti watu wangapi?
Point of order, Mr.
Haya, Mwai Kibaki,
Order members. Kama inakuuma just carry up your hand. Kuna point of order, kila kitu iko. Endelea.
Mwai Kibaki Raila Odinga akaenda akamsaliti. Uhuru Muigai Kenyatta, ngoja wacha niseme, Uhuru Muigai Kenyatta, Raila akaweka maandamano.
Wewe. Hello, just get a We nani?
Thank you, Mr. Speaker.
Kidogo. Umejua yenu ni moja.
Huyu anaulizwa swali.
Hao ni watu wameenda shule. Mbona unasumbua nani? Wewe ni nafasi yako. Weka ongea, ulize swali. Weka hivi chini bwana. Umejua hawa unaona wewe umesimama hapo. Kuna wazee na sio vijana kama sisi. Amesongea, wacha utakuza. Wacha kusumbua watu bwana. Ulikuwa pale kwa uji.
Unaulizana swali.
Ukiumia kuja hapa. Kuna kitu nakuumiza. Kuja hapa.
We, uliza swali bwana Okenga.
Ama mshike umpeleke ndani.
Mr. Speaker, mimi niko na point for order kwa Dennis Wanjala. Mimi nataka niseme hivi. Dennis Wanjala amesema ya kwamba Uhuru Kenyatta alisema jana tulikuwa na wasaliti. Na Dennis Wanjala anakuja kuinform floor ama hii parliament, anasema ya kwamba Judas Iscariot wa kwanza kulingana na akili yake, kulingana na mawazo yake ni Raila Odinga. Na pia mimi kulingana na akili yangu, kwa sababu huyu Deno tulikuwa na yeye maandamano site, tulikuwa naenda na yeye tao maandamano, kulingana na akili yangu huyu ndio Judas Iscariot number 1, kwa sababu yeye alikuwa Azimio, akabaiwa mchele kilo 5 akatoroka. Sasa yeye anakuja hapa kusema Raila Odinga ni broker. For information, Raila Odinga is not a broker. Wewe ndio broker. Ulibrokiwa na mchele kilo 5.
Nur, wacha nikuambie. Ni sawa, wacha niendelee basi.
Nimekuinform tu, endelea na mada.
Wananchi, hata kila mtu anajua hii Kenya, kutoka tuanze election 202 mpaka wa leo, wanafikiria Raila Odinga ashaikuwa president, anaingianga kwa serikali mlango ya nje sana, achanga nyinyi mnaandamana, alafu saa hizi ameingia AU. Nani broker? Nani msaliti? Tuongee ukweli, nani msaliti? Si ni Raila. Raila ndio Judas Iscariot. Shilingi 30 shillings ndiye ilisaliti Yesu. Raila Odinga amesaliti wafuasi wake wote. Si ni ukweli? Sasa kuna mtu anaweza sema Raila sijui nini. Si sasa anakula minofu, nyinyi mko wapi? Si mko Jakarta? Nani msaliti kama sio Raila? Mimi wacha niwaambie, 2027 ikifika, msimeki mistake tena. Huyu mzee ataweka kwa barabara mwandamane, aingie tena kwa serikali ya William Samoei Ruto. Niliwaambia huyu mzee ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anaongelelea. Na Uhuru ameumia sana. Bilioni zaidi ya 50 ilipotea kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na tunaomba Raila arudishe pesa ya Uhuru Kenyatta ile ya campaign. Sio nakula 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 alafu unakuja unakuta unajificha pande hii nyingine. Hapana bwana. Sasa wafuasi wa Raila, Tafadhali, mumesikia hata Raila, Uhuru Kenyatta amesikia kubeba Raila ni kama kubeba mawe.
9 by 9.
Amesikia uzito wa kubeba Raila kwa kampeni. Nyinyi haki ya Mungu mkimake mistake tena kubeba Raila mtakufa. Asante.